Si leo umemwona? Mimi naye nilimuona kitambo. Hey, guys, mimi nitusi, sina kakitu, sina sijui nini. Thank you so much. Thank you so much, Shiko. Guys, mnitusi, sina, mimi ni pedestrian, sina gari, sijui naishi wapi, bado sijajenga, but at the end of the day, kula kidogo. Kula kidogo. Guys, kula kidogo na ukule vizuri. Kidogo kidogo mnapata hapa, tap tap the screen. That's for you. But ya Collo haitaisha vizuri. Guys, mimi nawaambia, I swear. Ya Collo haishi vizuri. Guys, ya Collo haishi vizuri. Haishi vizuri kwa hii platform. Mwah. I swear. Si mimi nawaambia, me behind the back I know the story of Collo mingi. Najua story ya Collo mingi. Because I was a friend na mimi nilikuwa natembea na yeye penye alikuwa anakanyaga, mimi nilikuwa nakanyaga. Anything alikuwa ananionyesha. Nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnaniambia aishi vizuri, hata anitusi, afanye nini, aseme sina nini, aseme sijui nini, aishi vizuri. Mimi naambia guys, kama hujanitumia heart me na hujanitumia roses, nitumie roses. Aishi vizuri guys. Mimi sina uwivu. Sinanga uwivu, that's why mnaona simuongeleleangi hizo vitu zake. Yeye ndiye anakuja kuniattack. But anakuja kuniattack in a wrong way. Guys, ule sasa unafanya hivi kama ume nini? Umefunga macho. We, noma. Noma. So guys, noma. Ndio maana hakuwa anataka niende kwa ground kama tuko na yeye, akaniambia King, mimi wacha niende kwa Best TV, tutaonana baadaye. Nyinyi mnacheza nini? Ni mbaya. Ni mbaya. Guys, ni mbaya. Shock Eyes, hebu nitumie Lion Kitli. Shock Eyes, hebu nitumie Lion Kitli. Kama unataka kumaliza hiyo nini? Kumaliza hiyo maua. Ah, maliza maua basi. Maliza hiyo maua. Ni 10,000 tu peke yake. Maliza hiyo maua. Guys, Akinyi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pwa! Wewe ni nini unaniambia? Guys, mi nilijua Best TV mapema. Wakati nilikuwa nimeona kwa video call hiyo, wakati tulikuwa tumeenda kuzika huyu dem. Ndio nilimuona. Senjesu nipe hata lion moja. Lion Kitli. Guys, wacha nikuwe pedestrians, wacha nikule kidogo but nikule in long term. Mbona nijifanye niko na class na watu wenye nakam kwao ni watu wenye, for example, mimi naweza ita mkubwa wangu, mtu mkubwa wangu ambapo hata ndio maana alikataa kumpeleka nyumbani. Alimpeleka Kisumu na hakumpeleka nyumbani. Hawakufika ushago wenye walikuwa wamefika na spirit ushago. Huyu si walienda Kisumu, alifika tu Kisumu peke yake, hakupeleka ushago. Wewe unaweza peleka mtu kama huyo ushago? Hakupelekwa ushago, alifika tu Kisumu na akaambiwa kuna gold mining sijui Migori, na hiyo Migori pia hakufika, na hivyo ndio pesa yake ilikuwa ime hakupelekwa ushago, hakupelekwa ushago wenye walipeleka huo mwingine. Guys, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ai, guys, hizi vitu za TikTok haitaisha vizuri. Guys, hizi vitu haziishi vizuri. Hizi vitu haziishi vizuri guys. Hizi vitu za TikTok haziishi vizuri. Moderators, mtu mwenye analia hapo una mute. Any motherfucker trying to cry in my account, you mute that motherfucker. Ama umblock. Moderators, mute. Unasema aje ya mami? Msia. Sijakuelewa kenye umeandika. Guys, mimi nawaambia, guys mnitumie rose, kila mtu rose moja moja. Mnitumie rose moja moja kila mtu. Sijakuelewa kwenye umeandika Yami. Mnitumie rose moja moja kila mtu. Kila mtu rose moja moja hapo. Tuma kila mtu rose moja moja. Guys, mnaonanga hao watu, mnaonanga kama Collo ako manipulation kwa box ya mtu, inbox ya mtu. Huyo dem haizi toa siri yake because at the end of the day anaogopa kuma yake itatoka, na unaona venye anakaa kama ule nani, ule dem wa Germany, ile ule alikuwa Germany, alikuwa rasta, so anajua kuma yake ikitoka itakuwa aibu, itakuwa aibu, ndio maana haizi ongea anything. Mam Gift, hebu nitumie lion moja. Mam Gift, send me lion moja. Send me Kitli. Guys, send me Kitli nani Mam Gift. Akona everything guys. Mtu akona everything yako kwa simu yake hadi kuma amekurecord, hadi amekurecord kama uko kwa nyumba yako hapa Kenya. Amekurecord hadi kwa ground. Utafanya nini? Utafanya nini? Utakaa hapo kama delulu, uta manipulated, utakuwa manipulated na hakuna kenye utafanya. Hakuna kenye utafanya. So guys, hiyo ndio kenye iko hapo. Collo, mimi I'm very little. I'm very little. Very little. This is the next time that I'm natoa siri yako ya muhimu. Very little. So don't ever tell me anything. Huwezi niambia kitu yoyote. Tulikiweka kwa hiyo trap. Huh? Steve Okish pia alikulwa hadi pesa yake ikaisha yote, akaanza kukopesha kazini wake pesa. Ati sasa analisha mwanamke huko, sijui ana please mwanamke ati huu sijui nifanyie nini, nifanyie nini. Simuona kimemlamba. Na kwa US na job yake imeisha. Sasa saa hii huo dema amuongeleshi kwa simu, amemblock. Si mnaonaga siku hizi tuna tap tap screen mpaka saa 10. Bro, mambo ni mingi. Collo, hey, wacha nikuwe pedestrian. Wacha nikuwe pedestrian. Lakini hiyo. Mamtei, hi, how are you? No. Kuna mtu anaitwa Kush hapa. Akish. Mambaya. Guys, mambo mbaya. Mimi mnitusi sina, mnitusi sina kakitu, mnitusi sijafika, mnitusi mimi ni pedestrian natembea na mguu, mnitusi sina maplot ama sina nini, tena sina title deed ama hao watu wa NTSA wanijui, but at the end of the day I know myself. Mimi siwezi kuthreaten na kuma yako ati unitumie pesa ama usiongee online na nitakuanika. No, can't do that. Mambo ni mwecheche. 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 Ti, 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 ti. Kumbe mnajifanya mko na class na mnakunia mafia mtu. Mnakunia mafia mtu. Na me that bullshit, that bullshit, that bullshit. Yo! Thank you so much, Mom Gift. Thank you so much. Thank you. Asante. Guys, tuendelee mbele. Guys, tuendelee mbele. Hebu sikia mtu mwenye kula alikuwa anafinya kwa kitanda. Guys, already. Already ndio mkuje mlitusi. Already. Already. Ah, nimechoka. Nimechoka. Thank you so much. Thank you so much, Mom Gift. Guys, huyo ndio kula alikuwa anafinya apate gari.
Na apate kuishi na bibi yake na watoto wake na apate kaplot. Ah, nimechoka, nimechoka. Ni unasemaga. Ngoja nitoe comment ndio muone vizuri. Moderators, toeni comment. Moderators, zimeni comment. Zimeni comment, mimi nimechoka. Chai ni chai. Na hakuna place mnanipeleka. Chai ni chai. Guys, chai ni chai. Chai ni chai. Chai ni chai, guys. Ah. Ayo. Ah. Ay. Ay. Oyo. Wewe. Wewe, nimechoka. Nimechoka guys. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka guys, nimechoka. Kama ni pesa wacha ikae. Guys, kama ni pesa wacha ikae. Kama ni pesa wacha. Kama ni pesa wacha ikae. Na venye mnajifanyaga mko na class. Guys, mimi nilimuona kwa video call. Unaona sasa hivi mmemuona tu kidogo. Nyinyi mnasema ni hiyo nini? Si ati nambully, but hiyo angefungua kamera hadi aonyeshe huku, mngeona maajabu. Maajabu. I'm telling you. Guys, mngeona maajabu. Angefungua tu hiyo kamera ifike hapa, hapa somewhere here. Mngeona maajabu nyinyi. Mngeona maajabu, mniulize. Mngeona maajabu. Mngeona maajabu. Nyinyi mnasema nini? Moderators, fungua comment. Moderators, fungua comment. Mngeona maajabu. Guys, kila mtu atype. Kila mtu nini atap tap na mnitumie roses kila mtu. Mnitumie roses kila mtu. Moderators, amko hapa? Amko hapa? Moderators. Moderators, amko hapa? Yami, fungua nini? Fungua comment. Senken mambo. Moderators, fungueni comment. Hawa moderators wangu hata wanalala kwa class. Hata mjui penye watu wanafungua comment. Ukikuja hapa unataka kusema kitu, useme kitu haraka haraka cause naona kama nitawateremsha. Unakuja na hujani follow hata na unataka kupanda kwa guest. Acha niwafungulie nini comment kwanza. Let me open for you the comment, guys. Aya, mjibambe bwana, mjibambe. Nyinyi mnasema nini? Mnasema nini? Eri ukule kidogo kidogo. Kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Haba na haba hujaza kibaba. Guys, nani alijuaga Best TV? Mimi nilijuaga Best TV, nilishamuona kwa video call ya Collo. Nilimjuanga na ni venye tu nilikuwa nimempatia side yake. Nani alimjua? Hata Prezo mwenyewe hakuwa anamjua. Alikuwa anasikia tu sauti.
Thank you sister, thank you. Kazi yake ni kuwadinya na kuwakula kama
Pandisheni Geoffrey na Best TV.
Kingmaster,
ugali. Hebu leteni
Niambie Nyako.
hebu funguka, inaonekana uko unajua mengi.
Geoffrey. Magda rada rada rada.
Rada ni safi mazee, nimeona mtu amekuja mazee,
Wewe unajua na
Kujeni.
ako na macho nyanya na hata mi navutanga bangi lakini hizo macho eh.
Sio matusi, si ni ukweli? Kwani hamkuona hiyo sura ya nyang'au? Kwani nyie hamuna Samsung eh?
Min woi. Min woi.
Aki hauna huruma Minoi.
Sema lawyer.
We, mimi lawyer hujai nilipa.
Eh, adhi goi, adhi goi. Kapo tuliza kwanza wewe.
Spirit.
Wewe Spirit bika.
Unakuja salon lini?
Mimi usimshuke vizuri, uweke acid kwa nywele.
Ah, min woi no.
Kwani Best TV ametoroka? Mi sijamalizana naye.
Kuja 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 we, kuja kuja
Ametoroka, ameenda.
Nyako kwani hahurumii your former sponyo?
kamama.
Ah, mi haku ni sponsor. Mi alinitumianga tu 23 Lions na kaenda.
Yeah, yeah, only.
Guy ati only.
Spoken by Ajaluo Nyarbondo mwenye only capital letters only.
Alijileta.
Here we go.
Si leo umemwona? Mimi naye nilimuona kitambo. Hey, guys, mimi nitusi, sina kakitu, sina sijui nini. Thank you so much. Thank you so much, Shiko.
Guys, mnitusi, sina, mimi ni pedestrian, sina gari, sijui naishi wapi, bado sijajenga, but at the end of the day, kula kidogo. Kula kidogo. Guys, kula kidogo na ukule vizuri. Kidogo kidogo mnapata hapa, tap tap the screen. That's for you. But ya Collo haitaisha vizuri. Guys, mimi nawaambia, I swear. Ya Collo haishi vizuri. Guys, ya Collo haishi vizuri. Haishi vizuri kwa hii platform. Mwah. I swear. Si mimi nawaambia, me behind the back I know the story of Collo mingi. Najua story ya Collo mingi. Because I was a friend na mimi nilikuwa natembea na yeye, penye alikuwa anakanyaga mimi nilikuwa nakanyaga. Anything alikuwa ananionyesha. Nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnaniambia aishi vizuri, hata anitusi, afanye nini, aseme sina nini, aseme sijui nini, aishi vizuri. Mimi naambia guys, kama hujanitumia heart me na hujanitumia roses, nitumie roses. Aishi vizuri guys. Mimi sina uwivu. Sinanga uwivu, that's why mnaona simuongeleleangi hizo vitu zake. Yeye ndiye anakuja kuniattack. But anakuja kuniattack in a wrong way. So, guys, ule sasa unafanya hivi kama ume nini? Umefunga macho. We, noma. Noma. So guys, noma. Ndio maana hakuwa anataka niende kwa ground kama tuko na yeye, akaniambia King, mimi wacha niende kwa Best TV, tutaonana baadaye. Nyinyi mnacheza nini? Ni mbaya. Ni mbaya. Guys, ni mbaya. Shock Eyes, hebu nitumie Lion Kitli. Shock Eyes, hebu nitumie Lion Kitli. Kama unataka kumaliza hiyo nini? Kumaliza hiyo maua. Ah, maliza maua basi. Maliza hiyo maua. Ni 10,000 tu peke yake. Maliza hiyo maua. Guys, King the Master. Mi hata kama nilikuwa najuza kitambo, but haikuwa inakaa vile. Tuseme tu kweli. Guys, semeni ukweli. Mimi yani Collo mimi, the moment unanitusi is the moment I'll bring your all motherfucker, all your secret that unafanyanga nyuma ya tent. The moment unanitusi, the moment unanitusi, the moment unaniingilia, hapo ndio chai yako itakuwa inatoka legit. Nani alijua hii leo itatoka leo? Who know? Who knew? Guys, who knew? Nani alijua? King Master, Kiburi Pro Max. Hata kama sina kakitu, I'm the OG still. He will be, you must respect the OG. You must respect the OG. Because hata kwa ground mimi nitakupiga. Hata kwa ground I will fuck you big time. Nyinyi mnadhani mimi ni mnyonge? Mnadhani mimi ni mnyonge? Nitawagonga hadi kwa ground. Tukikuja hapa tunaleta chai legit. Si dubia. Ni nini unasema? Ni nini? Nini unaniambia? Nini unaniambia? Ya, anasema mimi ni pedestrian, but mimi guys, mimi ni pedestrian lakini sijai lala na shosho kama ule. Yeah, wacha ni kwetu pedestrian, lakini hakuna place yenye pesa imenipeleka nikifanya kitu kama ile. Despite the dignity that I have, hakuna hata siku moja. I can have a lot of people that, but I respect the boundary. You are my friend and you are my friend. Not that I'm sleeping with you. Ni kana kwamba wewe una nini? Ule ni mtu mwenye inakaa kama you want to be a rapist. Ule ni mtu amekuwa mkubwa. Guys.
Mimi nimekuwa na watu lakini sijakuwa na watu kama wale. Never. Never, never guys. Hapo naye Mnajifanyanga hapa mko na taste na mko na class. Hii class yenu imewafikisha hapo. Imewafikisha hapo. Hapo ndio imewafikisha. Kila kitu, yani kila kitu unanunuliwa. Kila everything unanunua. Perhaps vitu zi collapse. Ama sasa hao watu waseme wanadai vitu zao. Utafanya nini? Bro, utakuwa kwa depression. Utakuwa kwa depression ambapo hujaiona. Hata hii TikTok utafunga. Utakuwa kwa depression. Ni watu wangapi wamekuwa kwa depression hapa guys? Ni watu wangapi wamekuwa kwa depression siku hizi hamuonangi kwa TikTok? Ni watu wangapi? How many people? Umeanza kwa zero. Umeanza kwa zero. Guys, ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Umeanza kwa zero. Ni watu wangapi? Guys, mimi nilichangiwa May mpaka sasa hii. Nani amenichangia? Nilichangiwa May last year. May. Nikitoka kwa huu mchawi mwenye alikuwa ananitesa mpaka sasa hii. Mwaiona nikiweka hapa namba yangu ati nachangiwa? Mwaiona? Guys, mlichanga pesa May mpaka sasa hii mwaiona? Mmeiona? Na nimekuwa kwa hii platform sasa hii ni almost 2 years. Ah, nini nyinyi mnaniambia? Nini nyinyi mnaniambia nini? Nimekuwa kwa hii platform almost like 2 years. Mlinichangia May last year. Mpaka sasa hii mwaiona nikikuja hapa mnichangie? Mwaiona? Ati King Master amekuwa stuck. Na mwaiona ajuza mwingine hapa venye yeye ajuza yake venye nakaa. Ule guys, let be sincere. Let's be sincere. Let's be sincere. Base TV is 46 years and above. Take it to the bank. Sawa sawa. 46 years and above. That's a gold year. Mnanisikiza? 46 years and above. Mnanisikiza vizuri? Mwaiona ajuza mwenye ako 46 ama 50 amekuja hapa kudai ati King Master alifanyia hivi hivi na hivi? Mwaiona? Because I have a dignity. Bro, mimi sina haraka na maisha na sina haraka na kenye watu wako nayo. Mimi naenda na pace yangu. And that's why nawaambianga penye nimefika sahii is totally different na penye nilikuwa. Sawa? Kwa akili yangu, but si kwa manipulation watu ati niko na kuma yako nitumie pesa ama unibaie hii ama nataka tufanye hii biashara, usipofanya niko na kuma yako nitatumia watu, because people know you as somebody anonymous. Collo, mimi huwezi niambia anything na nitakupiga hadi kwa ground. I'll fuck you big time. Unadhani mimi unaweza nivuruga venye ulienda ile siku yenye tulikuwa kwa birthday ya Jenny, ati sasa unataka kupigana na Peter Kioi? Mimi nijaribu. Nijaribu hata ubebe hiyo chupa. Bro, utaumia. Utaumia. Mimi nimekuambia. Unataka uchangiwe tena, si ndio? Unataka uchangiwe tena juu umeenda jela ama umeenda hospitali. Try me. Now we guys, tumejenga beef. Hiyo beef haiishi. Sawa sawa. Hakuna kitu tutai solve na Collo. Hakuna beef itaisha. No beef itaisha. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yuai. Mtetezi wangu. We nani? We Doreen unaandika hapo wivu na hujanyoa kuma. Hujanyoa kuma. Sawa? Unaandika hapo wivu na hujanyoa kuma. You guys, hebu nitumie hatumi wewe. Hatumi yako imekuwa nini? Imekuwa nini? Guys, mnitumie roses kila mtu. Na mcheze na live ball.
Mnitumie roses kila mtu na mcheze na live goal guys. Sawa sawa. Mnitumie roses kila mtu na mcheze na live goal. Mtu anaandika hapo niko na wivu. Yeye mwenyewe anaishi like yani, Ati Malisha huyu ako na madharau, ako na madharau gani? Mimi niko na kiburi Pro Max. Ni nini ananifightingi? Ni nini ananifightingi? Because anaona I don't tolerate her bullshit anytime any day. Ndio sasa anaweka Wajaluo. Anaweka Wajaluo, Anaweka Wajaluo sasa anasema ati Wajaluo wanamfight. Hakuna mwenye anakufight. Your behavior ndio tuna condemn and that's it. Huwezi kuwa na kuma ya mwanamke kwa simu na manipulate bana. That bullshit. When ulikuwa na kuma ya bibi yako kwa simu ukaanza kumanipulate, ulikuwa unataka kutengeneza nayo pesa but imekataa. So huyu mwanamke amekuja hapo, umemtomba, umemrecord, at the same time unataka kufanyia kenye unataka. Bro, itakuishia vibaya. Na mimi naomba tu Mungu anijali kama bado niko kwa hii platform. Na iishe kama nimeenda abroad. Imeishe kama nimeenda abroad. Bro, utajua ujui. Utajua ujui. Sijuzi ulikuwa unakanyaga hapa Malisafi Collo, na Malisafi alikuwa anakutumia 5 nini 5000 ndio kule na bibi yako. Bibi yako akikuwa na yeye kwa simu hivi kama anaonyesha kuma yake. Na ulikuwa unamtusi hapa Big Daddy ati alikuwa anachangiwa kama ako US. You don't have nothing. Mimi nakuambia. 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 Fanya biashara, nunua maplot na ujenge. Ndio kuja unipigie kelele, kuja unibweke. Hey, King Master niko na nini? Niko na nini? Guys, gari is just a luxury thing. Ni kitu inaweza kufanya maneno ubaki hapo kama uko kwa wheelchair. Gari. Usiai ambia mtu ati niko na gari. Guys, no. Mimi I don't have that. Hata kama niko na gari guys, mimi life private yangu mwenye niko nayo mimi hata siletangi hapa. Siletangi. Guys, gari ni kenye inaweza kufanya vibaya ubaki kama kiwete kama uko kwa wheelchair. Never tell somebody that, oh, I'm bragging, I have this, I have this, I have this. The moment you are bragging for that, Mungu anachukuanga kwako. Then anachukuanga in a bad way. In a bad way. Guys, ni watu wangapi tumeona hapo watu walikuwa na maplots, watu wakakuwa na pesa, watu wakakuwa na wealth na walifilisika sahi. Ni watu wangapi? Guys, ni watu wangapi kwa hii dunia? Wewe ni mtu mgapi unajua kwenyu kwao kama ulikuwa unataka kuingia kwao? Kwao kama ulikuwa unataka kuingia lazima uulize unaenda wapi. Guys, ni watu wangapi mnajua kwa hii nini? Kwa hii dunia? Hata huko kwenyu kuna mahali ulikuwa unataka kuenda unaulizwa unaenda wapi na unaenda kuulizia nani? Na saa hii wako wapi? Guys, saa hii wako wapi? Mlikuwa mnadharuliwa hata mwezi patiwa hata maji ya kukunywa. Mkionewa hivi ati yani hati wajirani wakiwaona wanafanyia mdomo hivi. Mimi hata siwezi ongea na hao watu. Yaani mlikuwa mnakaa tu mafi kwa watu. Ni watu wangapi hapa? Na saa hii mko wapi? You have wealth, you have money, uko na gari na uko na everything, you have plots. Na hiyo ni maisha huko una expect. So guys, mimi siwezi waringia ati niko na gari. Gari ni kitu yenye naweza piga pale niingie kwa trailer na iende kiendanga. Kinara, huku kuna matako yako. Unauliza kuna nini huku? Huku kuna matako yako tunaona hapa. Guys, mnitumie roses. Mnitumie roses. Kila mtu anitumie roses. Kila mtu anitumie roses. Kila mtu anitumie roses. We umbwa, you don't have anything. Relax. I don't have anything. Do I complain? Do I complain? Sina kakitu. Mimi sina. Eri nyinyi mko nayo. Moderators, good job. Good job. Mwenye anaandika matako yake hapo anaenda mute. Good job. Guys, hey. Kuja ni kuweke France. Ati kuja ni kuweke France. Wewe mwenyewe hata wewe ni mkora. Wewe hata wachana na mimi.
Wachana hata na mimi wewe, hata usiandiki kitu kingine hapo. Sipendi attention za bure. Sifanye nikwambie kenye sitaki kukuambia. Si unaona kama ushamutiwe, ushakuwa muted. You are my friend then you are unaandika nonsense. Tangu mwanamke aende Mombasa, mnasikia hizo manini? Nimechoka. Tangu mtoke Mombasa sipumui kwa hii nyumba. Hebu sikizeni. Tangu mtoke Mombasa sipumui. So guys, ni hivyo. Hakuna mtu mwenye hakuna mtu mwenye Hakuna guys, nawaambia guys, hapa kwa hii platform hapa it's a bad spirit hizo viatu. Yeah, it's a bad spirit guys. Tangu mtoke Mombasa ni hizi vitu zinakimbia hapa. Hapa tu nyuma ya nini yangu, nyumba yangu. Haziko kuanga. That's the reality that nawaambia. Na mimi hakuna place mtanipeleka. Bado nawaambia ya Collo itaisha vibaya. Sisi ni macho tu tunaangalia. Sisi tutusiwe tu pedestrian, hamna gari, hamna chochote, tuonyeshe nini kwenyu. Guys, Collo anaishi maisha hapa Nairobi, but kwao akienda kwao anaonyesha kwa jirani. Akienda kwao anaonyesha kwa jirani. Akienda kwao anaonyesha kwa jirani. Hapa watu wana fake life. Hapa kwa TikTok watu wana fake life. Nyumbani very vulgar, very uncouth. Mimi hakuna kai mnaweza niambia. Charity start from home. Ati niweke maji ya chumvi. Hii ni noma. Guys, hii imekuwa too much. Tangu mwende Mombasa imekuwa too much. Imekuwa too much guys. Acha nitafute nini ya chumvi. Hebu sikiza. Hebu waone. Ngoja niwazumie kabla hawajakimbia. Ngoja. Naona imekimbia. Tangu waende Mombasa. Unaona sasa walikuja wakanini hapa. Hiyo wakati sasa mlishatoka Mombasa. Hapa. Hii ndio sasa nyumba yao. Hii ni noma. Ni noma guys. Hey, yeah. Mimi amniui sahi. Amniui sahi. Guys, wacha ni nini kwanza. Nichote maji ya chumvi. Guys, hii ni mwecheche. Hii nyingine mwecheche guys, lazima. Wacha niwaonyeshe. Tangu mwende Mombasa, hizi ndio kenye inafanyika kwa nyumba yangu. Ngojeni muone. Si unaziona?
This one. Hebu zione. Guys, yani ni noma, si ndio hii? Unaiona? Tangu mwende Mombasa na boxer yangu. This is what happened in my house. Unaona hii? This is what happened. This is what happened. Riswa. Unaiona? We, mi amniui saa hii. Amniui. Amniui saa hii. Hebu mnikome nyinyi. Amniui saa hii. Unaona nikisema riswa zinakimbia. Niliambiwa naweka chumvi then na nini. Unapeleka boxer yangu Mombasa, so hizi vitu ndo zinafanyika kwangu hivi. We. Riswa. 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 Kuris. Riswa. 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 Ishindwe. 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 Riswa. Riswa. Guys, ikikataa nitahama. Ikikataa nitahama hapa. Wallahi sikudanganyi. Kwa hii imekuwa too much. Riswa. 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 Kuris. Ishindwe. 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 I rebuke. I rebuke. I rebuke. I rebuke. Guys, ikishindwa nitahama. Hapa hapana. Ishindwe. Ishindwe. Rebuke. Rebuke. Ishindwe. Ishindwe. Rebuke. Ishindwe. Ikishindikana guys, nitahama. Nimemwaga chumvi. Nimemwaga chumvi. Nimemwaga chumvi, yeah, nimemwaga. Nimemwaga chumvi guys. Guys, mnitumie heart me na mnitumie roses kama hujanitumia roses na heart me. Nitumie roses kila mtu. Guys, mnitumie roses kila mtu tafadhali. Ya ni ng'ang'a, ng'ang'a, zile ng'ang'a ng'ang'a. Mnakumbuka hizo ng'ang'a? Hizo zikikuwa zimekuwa zimelia kwa boma sana sana. Kuna kitu nataka ku happen. Do you remember those? Mno si mnaelewa? Guys, mnitumie roses kila mtu moja. Mnitumie roses kila mtu. Mnitumie roses kila mtu tafadhali. Kila mtu anitumie roses, kila mtu atume roses, kila mtu atume roses. Everybody to send me roses guys. Na kama pia unaweza cheza na money gun, unaweza cheza na money gun. Nitumie roses kila mtu. Kila mtu atume roses, roses, roses guys. Roses. Yeah, ni nyawawa, yeah, nyawawa, hizo mang'ang'a, yeah.
Guys, kila mtu anatumia roses, kila mtu atumie roses. We, mambo ni mwecheche. Mambo ni mwecheche. Mambo ni mingi. Guys, usikuwe na friend mwenye ameweka siri yako gunia moja, alafu unakuja kumuongelelea vibaya. Kitakulamba. Kitakulamba each time. See how long venye mlienda Mombasa mkarudi, hizo vitu zikakuja hapa. Kitakulamba in big time. Na ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Guys, mtumie rose, rose, rose. Kila mtu rose moja moja. Tuko nini? Tuko 150 something. Kila mtu rose moja moja. Usikuwe na friend wako mwenye anajua siri zako alafu kuje umtusi. Hata kudefend. Kutakuwa kunaenda kaende. Twende nalo. Guys, nitumie roses moja moja kila mtu. Nipandishe my udugu. Guys, mambo ni mingi. Mambo ni mwecheche. Mambo ni mingi, mambo ni mwecheche. Ah. Ah. Ebu mniangalie baby yako wapi? Geoffrey yako? Guys, Geoffrey yako kwa live gani? Geoffrey yako ako wapi? Ati Best TV anakaa aje? Guys, kuna maneno zingine guys. Hey, wacha tu. Ivy anataka.
Hello, King Master.
Mambo.
Poa sana. How are you?
I'm good.
I'm fine. Kwa nini wanakusumbua na bibi yako ako huko anakutafuta Geoffrey?
Ako wapi?
Ako kwa live yake.
Oh, sawa, wacha ni mco-host. Wacha ni, guys, Mwambieni ni co-host.
Sawa.
Chichi. What's up, Chichi? Mambo, how are you? Beshti mambo. Ambieni beba ni co-host. Simuoni. Ambieni beba ni co-host. Simuoni. Ambieni Geoffrey ni co-host. Ah, uko home. Chichi uko indoors leo ama? Ama uko wapi? Ambieni Geoffrey ni co-host tafadhali guys. Wacha nimpigie. Guys, ambieni ni co-host. Niko oh, uko Mboka. Ah, oh, that's nice. Ah, okay. Amesema umpigie. Haya, sawa. Ngoja nimpigie. Mwambieni nampigie sasa hivi.
Ya namcall. Mwambieni namcall. Simuoni. Ako na guest kweli? Ako na watu kwa guest. Ndio simuoni. Anita mambo kwaje?
Hostage hivi ameweka hostage. Hostage. Afanye anything. Akiacha kufanya kidogo, hata ile siku Frizzle alilia kwa Boscan. Huyu jamaa alisema halipi rent. Ndio maana Frizzle alikuwa analia. Acha tu nifunguke. Huyu jamaa alisema halipi rent, sijui walikosana kidogo.
Yeah.
Sasa unajua Frizzle analipa 32,000. Sasa mtu akisema halipi rent atatoa wapi pesa rent? Ndio maana alienda kulia kwa Boscan akitaka pesa ya kuhama. So anapea huyu msichana mental serious problem. Yes.
Yeah, sana.
Nilimwambia atafute hizo pesa save save kidogo aweke kaboutique ama kaduka kake. Ahame aende kwa bedsitter. Akontroli mwanaume akikuja hakuna kukulipia, akulipia hiyo bedsitter yako. Kama hakuna kukuhamisha ati 24 bedroom. Nilimwambia hiyo kitu aski yangu. Otherwise huyu mwanaume amesha realize Frizzle pia nikafala nikatoto baada akajui mapenzi. Nini? Akajui mapenzi.
Ama ahame tu aone nyumba yenye anaweza jilipia.
Ndio hiyo.
Cause hiyo naye hapana.
Just talk to her like a sister. Atakusikia.
Kitu kidogo analilisha huo msichana, kitu kidogo anamlilisha.
Ndio hiyo. Yes. Wacha nikuambie.
Ahame.
Wacha nikuambie. Frizzle akiwa kwangu, huyu jamaa alikuwa anapiga simu after every 3 seconds. Uko wapi video call nione kitu unafanya, uko wapi, unafanya nini, uko wapi, uko wapi? Hata akiwa kwa Bolt rate, Frizzle asikate simu ati mtu wa Bolt atampea namba. Akate simu kwa Bolt, I'm like Magota ngoja. Hizo ni nini? Hizo ni nini? Atakuwa mwenda wazimu. Nimeona wasichana wengi wanakuwa mafala just because of such. Ah.
Hapana. Ahame aende kwa nyumba yenye anaweza ye mwenyewe. Huyu mtu asipolipa rent anaweza jilipia rent. Ahame na pia muongeleshe huo mwanaume, kama unaongea naye, hebu muongeleshe.
Haya, wanafanya Frizzle mbaya sana. Mbaya bwana.
Huyu dema anaweza jiua, tutamkosa.
Mbaya.
Huyu dema mapenzi yani imemuingia mpaka anaweza umesema alikuwa anataka kujiua. Huyu dema anaweza jiua. Ongelesha huo mtu, sijui ndio Patrick, sijui ndio Richi, sijui ndio nani.
Wewe uone huyu mtu venye ana behave. Umeona venye ana behave? Umeona?
Amenishtua.
Umeona venye ana behave? Hivyo ndio huyu jamaa ana behave hivyo 24/7. Hivyo. Hivyo. Hivyo so Frizzle hawezi toka, hawezi aendangi out. Frizzle amekuwa brown juu ya kukaa kwa nyumba. Anakaa kwa nyumba kama bulb. Yeah.
The best thing huo na Frizzle anafaa kufanya, ahame aende kwa nyumba yenye yeye mwenyewe anaweza jilipia rent. That girl, thank you. Hi. Unaona, aende place yeye mwenyewe anaweza jilipia rent, yenye mwanaume asipomtumia pesa anaweza jilipia. Cause hii ni stress gani? Kitu kidogo hii Ukola ameongea hapa, ashapigia Frizzle.
Ninakuanga hivyo. Huyu jamaa namjua, huyu jamaa kwa hivyo. Tunawajua.
Kwani hajai hama? Eh, hakuhama si mwanaume alirudi akampenda tena.
Hapo ama she pays 30 32,000.
Na rent ni ngapi?
32,000. 32,000 ratio si utakuwa depressed. Na huna kazi. Why?
Na una kazi.
So you have to do what he says.
Sasa sisi tunapiga piga mabiashara tudogo tudogo guy 32.
You have to. You have to do what she says. You have to do what she says. Lazima afanye kitu huyu jamaa anasema lazima, lazima. Hata akisema funga live anafunga. Nenda ukojoa unakojoa. Ai. Si mimi nakuambia. Hata huyu jamaa aende ukojoe.
Ashaimchapa.
Anaenda ukojoa.
Ashaimchapa vile alikuja huku.
Bado.
Amchapangi guys, amchapangi.
Hajaniambia, maybe you never know, hajaniambia. Ama aliniambia
Yeah, you never know by the way. You never know.
Lakini shida ile ni Frizzle ni mkatoto kadogo wake. Hiyo ndio shida kabisa. Unajua wewe mtu kama wewe huwezi ambiwa shit. Wewe utaambiwa ni nani? Kwanza mtu anakuambia nini? Lakini Frizzle ni mtoto mdogo kabisa.
Nini? Si ndio nimesema sisi kama majusa, kama sisi ni mataliban. Sisi ni Taliban.
Take it. Oya.
Aende kwa one bedroom ama aende kwa bed sitter yenye anaweza hustle hustle kidogo kidogo na ajilipie rent.
Yeah. Very important.
Ahame tu, the best thing ni kuhama. Hakuna vile mwanaume atakutreat hivyo.
Analianga kila siku, analianga kila siku. Frizzle hakuna dawa sijamprescribe. Guys, I am a doctor by profession. Okay, msinionange hivi by the way. Nimemprescribe vitamin zote, zote zote zote. Anamezanga. Problem ni Frizzle hana do. Sasa ukikaa usikize advice ya Kolo bila pesa na unaweza enda ubembeleze ule jamaa arudi box alipe rent. Unaamua tu kufanya nini? Kulipiwa rent au utafanya nini? Utafanya nini usiepa? Unge? Eh.
Ay, hakuna. Aki nimemhurumia, yani kidogo tu hivyo ashapigiwa simu.
Hivyo, huyu jamaa anakuanga sasa mjua. Ai, 2026.
You can imagine, Kolo, you can imagine how many women wanapitianga kitu kaa hiyo. Frizzle ya Frizzle ndo inajulikana. Kuna wanawake wanapitia vitu kama hizo wengi sana.
Wengi sana, wengi. Wengi sana.
Ai, wengi wanapitia, ni vile hawajafunguka.
Haujawahi kuwa birthday ya madem hata event ya madem usikie dem akisema saa 1 anatakikana kwa nyumba na anaishi peke yake. Hujaisikia?
Imagine.
Unasikia dem anasema aendangi nje usiku, chali yake atateta. Na si chali yako Kenya, chali yako majuu. Hiyo maisha
Yes, nishaisikia wengi sana.
siwezi ishi. Maisha siwezi ishi. Wako wengi sana.
Lakini pia yeye Kolo, ukuwa na time ongelesha Frizzle. Unaona life ya mabeshte zake ndiye anaangalia pia, anataka kama hiyo. She's young, anatamani life kaa hiyo, anatamani kuishi soft life, anataka hiyo soft life na wezi, ana depend on somebody else, mwanaume anamfanyia madharau, vitu kama so hiyo hiyo soft life ndio inamletea hizi shida zote.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. That is what I say. That is what I say. Ndio hiyo. Unaona nini? Usiepa, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Tiffany amewekwa na sijui Frisco. Chief Dolly amewekwa na Onsare. These are people who have a lot of money. Sasa akijaribu kujicompare na hao watakuwa wamejikaranga. Nilimuona mpaka kwa Boscano.
Exactly. Yes.
Nilimuona mpaka kwa Boscano nikamwambia usijaribu kuishi kama hawa. Whatever is working for them cannot work for you. Don't even try.
Exactly.
Ukijaribu kuweka mwanaume na bills, make sure umekaa ngangari because atakukalia. Atakukalia vibaya sana. Vibaya sana.
I think hiyo ndio shida kubwa nimeona kwake. Anatamani that life. Ako na mtu ako majuu, anaishi kwa maybe three bedroom house, life
Nimeenda next.
Yeah, enye wanaanza na Steve Nice bila huyo dem kuongea.
yake iko sawa vile mabeshte zake, but yeye yake haijaenda kama ya wengine.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Anafaa ajue hivyo. That is a relationship pia hazifanani. Soft life ni gharama guys. He, na ni mdogo, ni mdogo sana.
She's too young.
Aishi tu maisha yake. But huo mwanaume Kolo muongeleshe, mi hajanibamba kitu amefanyia Frizzle sahi. Hajanifurahisha.
Ila mpigie simu, mpigie tu simu. Mi nimejaribu kumwongelesha haki.
Soft life ni ngumu.
Mi naambianga madem kitu moja.
Nataka pesa,
Naambianga madem kitu moja.
nataka pesa sana.
Tafuta tu kama mtu wa kuweke sawa. Fungua duka yako kidogo ya manguo ama kama ni cosmetic. Alafu make sure uko kwa nyumba wewe unaweza lipa.
Na Kolo, Na wote ajitafutie kazi. Unajua TikTok inafanyanga pia watu wanakuwa lazy. Wengine wanaonanga tu kukaa TikTok inawapatia pesa, lakini wanasahau ukiwa na kitu yako pia inakusaidia.
Sana.
So like kama yeye, unajua yeye hajazoea kutafuta, so ana find it hard. Na ni hii TikTok yetu tu ndio inafanya watu tukue lazy. Hey, thank you. Lazima ujitume, lakini TikTok inafanya wengi wetu hatujitumi.
Sasa kama yeah.
Sauti Kolo, sauti yako hatusikii. Mi sahii ningekuwa Kolo hata singekunywa maji, nikule hivyo vyote ningepiga kofi. Ba, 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 ba. Queen Frida Mlambeza.
Mimi nilijaribu kuongelesha Fraser nikamwambia mama utaumia. Huyu mtu atakuacha ukiwa mentally disoriented.
Hey, Kolo kwenye gari yake mpya, ona nyuma vile ni safi. We, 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 we.
Hii inakuanga safi. Si wewe unanijua? Si uliona nilipost?
Awe nakujua. Eh.
Hii inakuanga mani. Acha nikwambie my dear. Hii maisha, okay? Just do it. If you feel you want to do something, do it.
Exactly.
Do it, usiepe, do it. Eh, bwana, Bongiki. Sasa niko ndani ya soft. Uone siku hizi tokai kwa gari kwa nini? I love this car. Mwah, sweet. Full tank iko hapo imetulia tu. Mwah. The best.
Eh, na ni safi, ni safi, ni safi.
Episode the lion jamani. Hii napenda kuliko bwana. Let me tell you. Women we love some kind of vitu zinatupea furaha. Mi hakuna penye naendanga lakini kukaa tu kwa gari makes me happy sana. Na feel like I've congratulations to me. You see that one.
Yeah.
So hapa naeka tu zinanuka mwa, napanguza after every 2 seconds. Unaona nimeombea hata apanguze sasa napanguza. Nje ni safi, eh?
Lakini si bado utakanyaga vumbi.
Ai bwana. Ai, ikifika pale huko tena watchman anapanguza ikiwa huko. Yeah. Guys, it is loving your thing. Hakuna.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.